Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Tazameni pendo la namna gani alilotuma Bwana akatuita wana wa Mungu. Ulimwengu haukutambua wakomboa wanadamu wote. Ulimwengu haukutambua wakomboa wanadamu wote.
10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Na uliopata useme amen. Basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe yenye mambo hayo. Kwa dhabihu zile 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 wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo ukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hili ndio neno la Mungu.
Waimbaji wa sekondari watamsifu Mungu wakati kikundi cha kuabudu na kusifu wakijiandaa. Karibuni waimbaji.
Yes, haleluya. Tunaenda kumwambia Bwana tunashangilia. Haleluya. Alilipa madeni yako kwa gharama ya msalaba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende namna hii, twende namna hii. Haleluya. Sijasikia vigelegele kwa Bwana. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Bado makofi hayatoshi kwa Bwana, makofi hayatoshi kwa Bwana.
Bwana Yesu atatupangusa jasho akisema, poleni wanangu, tutapeana mikono tukipongezana kwa kuwa washindi na washindi na washindi. Bwana Yesu atatupangusa jasho akisema, poleni wanangu. Ninapoifikiri ile meza kubwa tutakayokaa tukila pamoja na Yesu Bwana, moyo wangu unafarijika. Ninapoifikiri ile meza kubwa tutakayokaa tukila pamoja na Yesu Bwana, moyo wangu unafarijika. Watu tutapeana mikono tukipongezana kwa kuwa washindi na washindi. Bwana Yesu atatupangusa jasho akisema, poleni wanangu. Sana watu wataacha mali na majumba yao, watakimbia kujificha. Kusanyiko la uchungu la watu wa Mungu limekwisha karibia sana. Watu wataacha mali na majumba yao, watakimbia kujificha.
Karibuni sadaka ya kuinuka.
Oh, kilio, huzuni, watu wataacha mali na majumba yao, watakimbia kujificha. Wakati misukosuko itakapoanza katika nyumba yake Mungu, wateule wake Mungu watateswa sana, watakimbia kujificha. Wakati misukosuko itakapoanza katika nyumba yake Mungu, wateule wake Mungu watateswa sana, watakimbia kujificha. Oh, kilio, huzuni, watu wataacha mali na majumba yao, watakimbia kujificha.
Mungu wetu ametukuka, haleluya. Natamani tunapoenda kumwabudu Mungu, funika macho yako unapoenda kumwabudu Mungu, sababu unapokuja ibadani unatamani muone Mungu aliyekufa akafufuka akainuliwa juu. Na wewe usikubali kubaki chini kama yeye ameinuliwa juu. Mwambie Mungu umeinuliwa. Tamani Mungu akuguse kwa namna ya kipekee. Usikubali kutoka kama ulivyoingia.
Asante kwa uzima wako. Asante kwa kutushindia Bwana. Asante kwa kuyamaliza yote pale Kalvari. Asante kwa kuyabomoa yote pale msalabani. Nasi leo tunatangaza ya kwamba tumeshinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu wewe umeyachukua yote Bwana. Tunajidhabihu mikononi mwako Jehova. Majira haya tunapolitafakari neno lako, sema nasi kwa neno lako asubuhi ya leo. Jidhihirishe katikati ya watoto wako walioinama mioyo Bwana, ukawainue tena. Waliokata tamaa Bwana, ukawatie nguvu tena. Waliochoka Bwana, waimarishe tena, kwa sababu umeyachukua yote na kuyamaliza pale Kalvari. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Tunaanguka miguuni pako, tunashuka chini ya miguu yako Yesu Kristo, ili tupokee yale yote uliyokusudia katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu aliyefufuka. Shangilia Bwana, piga makofi. Shangilia Bwana, ameshinda kifo na mauti. Haleluya. Ukiwa pamoja nami kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 16 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 8. Fungua pamoja nami. Kitabu ni kile cha Marko Mtakatifu sura ile ya 16 mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa 8, nami nitawatangulia kusoma. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalena na Maria mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza, wakisemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kwamba lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Tazameni mahali walipomweka. Lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, na huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamtukuza Mungu kwamba ametupa neema ya mwaka huu wa 2022 kuweza tena kushangilia kukumbuka kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wako waliokwenda majumbani kwao, maeneo walikotoka, au mijini kwao, au kwenye familia wameenda kusherekea, lakini pia wapo watu waliokuja mahali hapa, wametoka maeneo mbalimbali, lakini wamekuja pia kwa ajili ya kusherekea kukumbuka kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhangilia kufufuka au tunaposhangilia kukumbuka kufufuka kwake Bwana Yesu Kristo, lazima tuangalie ni mambo gani ambayo ametutendea, ili tunapopiga vigelegele, ili tunaposhangilia, lazima tujue tunashangilia nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiambiwa piga vigelegele wanapiga kwa sababu wameambiwa piga, lakini ukimuuliza unapiga kwa nini, hata sijui, nisikia watu wanapiga, si ndio? Hebu piga makofi, mwambie mtu piga makofi, anapiga. Ukimuuliza unapiga kwa nini, anasema kwa sababu tumeambiwa. Iwe kuna sababu ya kusukuma ndani ya moyo wako hata kama hujaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho unakiona kinakusukuma ndani yako kufanya jambo fulani, hiyo ndio imekusababisha usiende kwa grupu. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa sababu watu wamesema.
Itoke ndani yako ikusukume. Unaona watu wanatucheze, watu wamesimama tu kama mshumaa, haiwasumbui, haipo mashangilio ndani yao. Yawezekana ndani kuna vilio na maombolezo. Sasa unamwambia mtu acheze, acheze kwa ajili gani? Acheze kwa nini? Kwa sababu yawezekana ndani anaomboleza, yawezekana ndani anasumbuka, yawezekana ndani ana majonzi. Lakini mtu aliye na furaha umwambie shangilio, utaona tu anaruka, anacheza. Wengine wanatoa hata shati, wanaona kwamba sina hata kitambaa, acha nitoe hata hii shati basi nipige vigelegele. Wimbo unasema piga kelele. Nakuta watu wamesimama, waimbaji wanaogopa wasikanyage gauni yao. Ruka ruka kama kweli uko ndani, unaona hata uadui ruka. Bwana Yesu asifiwe. Uadui piga kelele kwa sababu unajua ndani yako kuna kitu. Bwana atusaidie sana. Sasa tuangalie habari za hawa wamama watatu. Wametoka wanakwenda kaburini. Lakini wanakwenda kaburini kufanya nini? Wanajua Bwana Yesu Kristo amekufa na wanajua mahali walipomzika. Na kwa sababu wanajua mahali walipomzika, hawakwenda kwa kubahatisha. Walijua ni eneo lipi, lakini walijua amewekwa wapi, lakini pia walijua katika kaburi kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Wameandaa manukato yao, wamebeba manukato, wamepatana kabla ya jua kuchomoza, tuondoke twende kaburini. Watu hawa walikuwa hawakai pamoja, kila mtu alikuwa anakaa kwake, lakini kwa sababu walipatana kwamba baada ya Sabato twende na manukato yetu tukampake Yesu pale kaburini. Kwa hiyo saa ilipofika, kila mmoja alitoka kwake, na walipokutana wakaanza safari ya kwenda kaburini. Biblia inasema walipokuwa njiani wakaanza kusemezana. Maneno waliokuwa wanaongea pamoja, walikuwa wanasema ndio tumebeba manukato, tunakwenda kaburini, na tunapofika kaburini tunajua kwamba jiwe lililowekwa kwa kaburini ni kubwa mno. Walijua kabisa, na ilikuwa kabisa kwamba lile jiwe lilikuwa kubwa mno. Biblia imesema, sio mimi. Biblia inasema nalo lilikuwa kubwa mno, kwa maana kwamba wale wanawake watatu hawataweza kuliviringisha lile jiwe kwa sababu ni kubwa, kwa sababu ni kubwa. Kwa hiyo wanaposemezana walikuwa wanajua automatically kwamba hatutaweza kuliviringisha lile jiwe, kwa sababu lile jiwe waliliona kabla ya kuanza safari. Siku ile ilipowekwa lile jiwe kaburini, waliliona lile jiwe na walikuwa wanajua ni jiwe kubwa mno, na walipokuwa wanaenda walijua kwamba lile jiwe pamoja na jinsi tulivyo, bado lile jiwe hatutaweza kuliviringisha. Kwa hiyo wanaanza kuulizana, maana wangeulizana nyumbani, yawezekana wangetafuta wanaume waende kuliviringisha, lakini sasa wanaulizana njiani, na si njiani, wanaulizana karibu kabisa, wamefika karibu na kaburi, wako hapo karibu na kaburi, wanapotembea wanasema jiwe nani ataliviringisha? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kwamba katika maisha yetu kuna mambo ambayo tunajiuliza mno na yanatutesa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie mwenzako, mwambie ni jiwe gani hilo linalokutesa. Mwangalie vizuri, jiwe gani linalokutesa ambayo ukifika, ukitembea na mtu njiani, unazungumza naye, unamueleza kwamba jamani, jamani, hali ya uchumi, si ndio jamani? Sasa hivi tumesingizia mpaka na majani ya ng'ombe itapanda, si ndio? Kila kitu kimepanda. Tunazungumza, hilo ni jiwe ambalo tunatembea nao. Ukikutana na mtu ni mfanyakazi, anazungumzia hilo jiwe. Ukikutana na mtu sijui ni nani, ukienda nchi nyingine wasikia jamani, mafuta yamepanda, mafuta ya kupika yamepanda, mafuta ya gari yamepanda. Watu wanajaribu kuweka na kuweka na magari kupaki, maana hakuna hata mafuta. Hilo ni jiwe ambalo tunatembea nalo, tunawaza ni nani atakayeliviringisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wamama watatu njia nzima hawana story nyingine, hawana habari nyingine, hawana mazungumzo mengine. Ni nani atakayetuviringishia jiwe? Ni nani atakayeliondoa jiwe? Tunajua kwamba kweli Yesu amekufa na tunataka kumpaka mafuta, tunataka kumpaka manukato anukie vizuri, tumpulizie perfume asinuke basi. Ni siku ya alfajiri na mapema.
Ili turudi tuendelee na shughuli zetu. Vizuizi vinavyokuzunguka maishani mwako ni nini? Wanawake hawa ni jiwe, ilikuwa ni kizuizi kikubwa sana. Wanawaza tunabeba mafuta, tunakwenda na mafuta kaburini. Haya mafuta tunaenda kuyafanyia nini? Kwa sababu kama hakuna mtu wa kutuviringishia lile jiwe, hata haya mafuta hayana faida kwetu. Kama hakuna mtu atakayeliondoa lile jiwe, hatutaweza kumpaka Bwana wetu tunayempenda yale mafuta. Lakini Biblia inasema walipofika, walipotazama wakaona lile jiwe limeviringishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana una maswali mengi sana katika maisha yako, na haya maswali yanatesa nafsi yako. Ukiangalia huna jibu lolote linaloweza kukupa katika maisha yako kwamba jibu hili linaweza kunisaidia. Yawezekana unahangaika, unazunguka, na unapotazama sina jibu, hatuna jibu. Lakini wanawake hawa hawakuwa na jibu lolote, hawakuwa na majibu yoyote kwamba ni nani atakayewaviringishia. Hawakuwa na nguvu yoyote ya kuweza kuliviringisha lile jiwe. Kama ulivyo na wewe leo, yawezekana hauna nguvu ya kuondoa hilo tatizo ulilonalo. Yawezekana hauna mtu wa kukusaidia kuliviringisha hilo jiwe ulilonalo. Yawezekana hauna mtu, ni ndugu unawatazamia wakusaidie, lakini ukiangalia hakuna hata mmoja kwenye familia yako ambaye anaweza kuungana na wewe katika hilo tatizo unalopitia. Yuko aliyeshinda kifo na mauti. Yuko aliyeshinda kifo na mauti kiasi ambacho jiwe hata kama ni kubwa mno haliwezi kuzuia nguvu ya Mungu isipite kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioliviringisha lile jiwe wakaliweka kaburini, walijua kwamba automatically kwa habari za Yesu hazipo, wala hakuna atakayekuja kaburini, wala hakuna atakayeweza kuliviringisha hili jiwe. Kwa hiyo hakuna chochote kitakachoweza kutokea. Napenda kukwambia mtu wa Mungu, vizuizi vyovyote vilivyosimama mbele yako, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye kazi yako, iwe ni kwenye familia yako, hilo jiwe lazima liondoke. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hilo jiwe liondoke. Haijalishi linaondoka saa ngapi. Hata kama unatembea ukisemezana, tambua kwamba ukifika lazima lile jiwe liondoke. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana uko kilomita chache sana, na kwa sababu uko kilomita chache bado hujaona kwamba jiwe limeviringishwa, lakini napenda kukwambia kwamba jiwe tayari limeviringishwa, nenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, jiwe ni kubwa mno. Hawa mama wanasema ni nani atakayeliviringisha? Maana lile jiwe ni kubwa mno. Haijalishi ni kubwa kiasi gani. Mwimbaji mmoja akasema, hata kama jaribu lako ni kubwa kama mlima Kilimanjaro, litaondoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapita mapito kiasi gani, hilo nalo ni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, wanakuta jiwe limeviringishwa, wanaambiwa hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hayupo. Wao walitazamia watamkuta Yesu pale pale walipomweka. Walijipanga kumkuta Yesu pale pale walipoona amewekwa. Walitazama kumkuta Yesu bado ameviringishwa sana. Walitazama kumkuta Yesu bado amekufa pale kaburini. Kwa hiyo wanatembea wakijua kwamba wanakwenda kukutana na Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani na amewekwa yuko pale kaburini. Kwa hiyo wakajua kwamba kaburini ni mahali ambapo Yesu atakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda wao wanakwenda kaburini kukutana na marehemu. Wanakwenda kukutana na mfu aliyekufa na amezikwa ni siku ya tatu sasa. Kwa hiyo wanakwenda wakijua kwamba tunakwenda kukutana na aliyekufa. Lakini majibu anayopewa anaambiwa hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo alipokuweka wanakutazamia wakukute, hawatakukuta hapo. Sema amen. Kuna watu wamekuwekea mipaka. Kuna watu wamesema hapa hutoki. Wamekuzungusha, wamekuzungukia, wamefanya na ibada, wakazunguka. Yawezekana wamezunguka nyumba yako, yawezekana wamezunguka biashara yako, yawezekana usiku unalala, wanazunguka familia yako, wanazunguka nyumbani kwako, wakisema kwamba huyu mtu hapa hatoki, huyu mtu hapa hatasogea.
Asifiwe. Wanakuja wamkute Yesu kaburini, wanakuja wamkute amelala pale kaburini, wanatazamia wamkute amekufa pale kaburini, wanaambiwa jamani, hayupo hapa, angalieni, hayupo eti. Bwana Yesu asifiwe. Wanapokuja kutazamia wakukute kwamba biashara yako imekufa, wanaambiwa hayupo, sio yule uliokuwa unamtazamia. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuja wakitazamia waone ndoa yako ndio kwisha, wanaambiwa wameenda honeymoon. Bwana Yesu asifiwe. Si wameona ina msukosuko, si wameona machozi yako, si wamekusikia unalia usiku na mchana, lakini wanapokuja wanakuja na sukari. Kuna watu wamebeba sukari ya kuja kukupa pole. Mwambie pole yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja na mafuta, si mafuta ni ghali? Wamekuja na mafuta lita moja, waseme jamani pole mpendwa. Mwambie si saa ya kusema pole, hapo sipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo, hayupo hapa. Hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kukaa hapo watu waje wakuletee sukari. Wapelekee wao. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie yeye amepita pale, mimi atanikuta nyumbani kwake nimepeleka sukari. Kwamba nimekuja kukupa pole kwa sababu ulitazamia kunikuta hapa, mimi sipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wanawake wanatazamia wakutane na Yesu pale pale alipokuwa amekaa. Sasa hapo alipokuweka, tangaza, sitabaki hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamewekewa mipaka. Tumewekewa mipaka ya afya, tumewekewa mipaka ya biashara, tumewekewa mipaka kwenye uchumi wetu. Wameweka mipaka, wameweka na mipaka sio, wamezungusha. Wakazungusha na miiba, wakazungusha na michongoma. Kila siku wanatembea, wanataka wakukute hapo. Waambie hapa sipo tena. Hapo ni kwa ajili ya siku ngapi? Siku mbili tu. Siku ya tatu hapo sipo. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kwako leo ni siku ya pili. Yawezekana ni siku ya Sabato kiasi ambacho watu hawawezi hata kutoka kukuletea maji. Yawezekana ni siku ya pili kiasi ambacho watu wako mahali ambapo wanaruhusiwa kutembea, wakirusha jiwe, hapo jiwe lilipofika ndio mwisho wao, maana ni siku ya Sabato. Isikusumbue kwamba mbona sioni hata watu wakinipa maji. Hiyo ni siku ya pili, lakini napenda kuambia siku ya tatu hutabaki hapo ulipo. Kama Kristo hakukaa kaburini siku zote walizotazamia, kama yale manukato walioleta wapake hawajampaka, kwa sababu pale walipotakiwa kumkuta hapo, hiyo sukari wanayobeba kukupa pole, wakanywa wao chai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamewekewa mipaka, hawawezi kusogea, hawawezi kuendelea popote. Yesu Kristo ameliondoa lile jiwe. Ukiangalia walimweka Yusufu kwenye birika. Ndugu zake wale wakamdumbukiza Yusufu kwenye birika, wakatazamia wamkute Yusufu amekaa pale kwenye birika. Tena ndugu yake mkubwa Ruben anawaambia wenzake, tumweke mahali hapa, maana hapa tutakapomweka Yusufu tutamkuta baadaye. Walipoondoka, ndugu yake Ruben anakuja kisiri, hataki kumtoa ndugu yake katika shimo lile walilomweka katika lile birika, anakuta Yusufu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 37, some tu kidogo, sisemi sura nzima, lakini nataka uone tu pale. Anasema akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayupo katika birika, akararua nguo zake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akarudi. Kwa nini? Alirudi kwa sababu ndiko walikomweka. Wanajua kwamba tumemweka Yusufu katika ile birika, maana tumefanya njama ya kumuua. Na Ruben anasema mwekeni hapa ili baadaye nije nimtoe. Lakini anaporudi anauliza wenzake, yuko wapi Ruben? Na yuko wapi Yusufu? Maana nilitazamia kumweka, ambia hayupo tena. Wanapeleka vazi lililochanganywa na damu ya kondoo, wanamwambia Yakobo, mwanao Yusufu amekufa, ameraruliwa na mnyama mkali. Baba yake anaomboleza. Kusoma hapo mstari wa huku chini, anasema akalia kwa siku nyingi. Analia akijua kwamba anamlilia Yusufu aliyekufa, aliyeraruliwa na mnyama mkali. Kumbe Yusufu yuko kule, ni waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sikusumbua, kuna watu wanaomboleza kwa ajili yako, kuna watu wanalia kwa ajili yako, kuna watu Yako. Ukipita wasa wengine wanakuambia mtu hata sitaki kutoka nje. Nani amekwambia hapo ni mahali pa kukaa? Toka, piga suti hata kama hujala paka mafuta mdomoni madogo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawatakukuta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kusema oh, hapa sitoki tena nini? Si hamna tena, amekwisha eti habari aishi. Wataisha wao. Bwana Yesu asifiwe. Isikusumbua wamekuwekea mpaka wa namna gani. Ukisoma pia Biblia unaona kwamba Petro walimchukua wakamweka gerezani, wakamfunga pingu, wakamfunga mikono na miguu kwa mikatale. Walipomfunga kwa miguu kwa mikatale, wakaweka na askari wanne wanne kumlinda. Wamefunga malango yote katika kila eneo, na kila eneo kuna walinzi. Biblia inasema walikuwa wakisubiria siku ya Sabato ipite ili waweze kumwangamiza Petro. Biblia inasema kwamba kanisa likaomba kwa juhudi. Kanisa lilipoomba kwa juhudi, Biblia inasema kwamba vifungo vile vikakatika. Wakakazana, wakasema ni jinsi gani ambavyo kesho sasa ni siku ya Petro kwenda kuuawa. Wamejipanga wa maaskari, wamepanga watu wa namna mbalimbali, tayari anatamani Herode waende pale wafurahishe watu. Matendo ya Mitume 12 mstari ule wa 18. Anasema, sitasoma yote, kusoma tu hizo habari nimekupa kwa kifupi. Anasema hata kulipopambazuka askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Bwana Yesu asifiwe. Askari wamekaa wanalinda, hawakufunga jicho. Hawakufunga jicho, wamekaa wakimlinda Petro gerezani kwamba hatatoka. Na si kwamba tu amekaa kwamba Petro labda aliwakimbia, bado Petro amefungwa. Kwa hiyo hana nguvu ya kuondoka kwa sababu mikono na miguu amefungwa. Biblia inatuambia kwamba malaika akamuinua akamwambia Petro, ondoka, si mahali pako pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye maombi, hutabaki kama ulivyo.
Amen.
Petro askari anakuja, Herode anakuja akitazamia kukuta amue nani sasa, saa ya kufa kwa Petro imefika, Petro angamizwe, lakini wanakuta hayupo tena. Anasema akauliza uliza walinzi, yuko wapi? Hajulikani alipo. Wanaonekana kwamba hawa ni walinzi wazembe. Hakupo uzembe kwa walinzi. Tatizo ni kwamba yuko aliyeshinda kifo na mauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana watu wanajua kwamba Herode alijua kwamba walinzi walipitiwa na usingizi. Inawezekana walijua kwamba hawa walinzi ni wazembe kazini, hawana faida kazini. Kama leo wameshindwa kulinda lindo lao kwa uaminifu, kwa hiyo hawapaswi kuendelea kukaa hapa, lazima tuwaondoe. Ni Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti, ndiye aliyeshuka na kumtoa Petro gerezani. Vivyo hivyo na yeye leo yuko hai tayari kukutoa katika hilo gereza. Kelele za watu zisikusumbue. Gari yako endelea fanya service, endesha. Mafuta ipande iende wapi, tutaipandia huko huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe na kelele za kuzungumza. Nani ataviringisha lile jiwe? Tutalikuta tu alipo. Nenda tutakutana hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nenda hivyo hivyo. Usikae useme wale wamama wangekaa waseme sasa tunaenda wapi? Tunaenda kutafuta nini kaburini maana si kuna jiwe? Tunakaa nini sasa tunaenda ya kazi gani ya manukato yetu? Si walijua kuna jiwe? Si walijua kabisa wapendwa? Maana kama hawakujua wasingeulizana. Lakini bado wanajua kwamba kuna jiwe, lakini wanasema twende hivyo hivyo. Liwalo na liwe, tutagangamana hivyo hivyo, tutapambana hivyo hivyo. Je, litaondoka? Kwamba halitaondoka, hapo ndipo tutakapotafuta msaada mwingine. Usitafute msaada kwa watu wasio na msaada kwako.
Amen.
Yuko Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti, mwenye nguvu ya kuviringisha hilo jiwe. Yawezekana umeonekana ufai kabisa. Yawezekana watu wamekuona wewe sasa saa yako ya kufa, maana asubuhi wale wanakwenda kumchukua Petro ili wamweke pale wauawe, maana Yakobo aliuawa watu wakafurahi. Kwa hiyo Herode anataka kuwafurahisha tena wale watu kwa kifo cha Petro, lakini alikuwa mpaka wako ni pale kwa Yakobo, hapa kwa Petro uvuki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mipaka aliyokuwekea na wewe rudisha nyuma Nenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope. Kama yupo Kristo aliyeshinda kifo na mauti, hata sasa atakushindia. Yule aliyewekewa jiwe kubwa mno, aliyefungwa na sanda, ameshinda kifo na mauti, yuko tayari na kukushindia na wewe. Mtazame huyu mwenye nguvu yote. Mtazame, usisikilize kelele za watu. Hizo wanasema kelele za chura zingine nini? Waambie watu hizo ni kelele za chura. Piga kelele hizo ni za chura. Tembo atakunywa maji, ataishia zake. Chura anaimba pale yangu yangu, sisi tunaenda na maji, anabaki pale. Mungu atusaidie sana. Simameni watu wa Mungu katika kusudi la Mungu. Mazingira yasiwasumbue, mazingira yasiwatatanishe, hizo kelele zisiwasumbue, maana hata hawa wanawake watatu walikuwa wanaongea, kilikuwa kinachowasumbua ni jiwe. Kwa hiyo kilichokuwa kinawasumbua ndio kubwa iliyokuwa imejaa ndani ya maisha yao, na kwa sababu ndio inayowatesa katika tembea yao, ni kitu kinachowatesa. Mimi sijui unapotembea unazungumza nini. Sijui kwenye maisha yako unapokaa ndani yako unaongea nini. Una nini kinachoinuka ndani yako, kinachokusumbua ndani yako? Kama kuna kitu kinachokusumbua ndani yako, hebu mtazame Kristo aliyefufuka, yuko tayari kulivingirisha hilo jiwe. Malaika anawaambia hayupo hapa. Hapo ulipo si mahali pako pa kukaa. Hautabaki hapo ulipo, lazima uende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yamepanda na sisi tutapandia huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi umepanda na sisi tunapanda. Kwani ikipanda unakaa hapo chini kufanya nini? Twende tufuatie huko huko na sisi tupande. Mwambie Bwana Yesu, kama haya yamepanda na mimi nataka nipande viwango vingine na maisha yangu yapande basi. Sio sema mwaka huu tutakula mchemsho, hali mtu mchemsho. Chips tutakula. Si ndio tunamaliza mafuta eh? Tutakula na rosti, na leo ni Pasaka, tukale tushibe. Acha ubishi wa kusema mafuta yamepanda, ukibaki ukibania, sisi tunaenda mbele mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo wanapiga kelele wanasema, acheni kuchezea mafuta. Wale wanaangalia vikatuni wanavyotengeneza, ukuta mafuta mama anatembelea kwenye pochi, anapima na mfuniko. Kile kile kiwango cha mafuta tuliokuwa tunatumia, hiyo hiyo tutatumia na kuongeza. Kama viwango vimepanda, ongeza na kiasi cha mafuta ambacho wewe uonekani, ongeza. Ili ujue kwamba shetani ajue kwamba asikutishie. Mungu atusaidie sana. Simama kwa miguu. Mimi sijui ni wapi unapopitia. Sijui ni kitu gani ambacho unakizungumza katika maisha yako. Iwe ni baba na mama mmekaa, sijui mnazungumza nini. Iwe ni familia imekaa, sijui mnazungumza nini. Mnapokutana wafanyabiashara, mnapotembea kama wafanyabiashara, mnazungumza nini? Mnapotembea kama wafanyakazi, mnazungumza nini? Njia yenu mnayoiendea, maneno yanayotawala kwenye vinywa vyenu ni nini? Hayo ambayo ndiyo yanayowatesa. Hilo jiwe limekwisha kuvirikishwa. Hata kama ni kubwa mno, hata kama ni kubwa kiasi gani, lazima litaondolewa. Hata hutanyosha mkono wako kusukuma, yupo ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuliviringisha. Sasa ni mimi na wewe kumtazama yule aliyeshinda kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Niombe basi tutaabudu kwa ufupi kabisa. Kwa kinywa chako, usisubiri mwinjilisti akuombee. Kwa kinywa chako mwambie Bwana, hili jiwe limekuwa kubwa mno, hili jiwe ni zito mno, hili jiwe lililoviringishwa kwenye maisha yangu limenichosha, siliwezi tena, limekuwa zito mno. Ni nani atakayeliondoa? Kwa sababu umeshinda kifo na mauti, karibu na kwangu tena. Kama kaburini mwa Yesu umeliondoa hilo jiwe, na kwangu liondoa hilo jiwe. Wewe unajua ni jiwe la namna gani. Karibu tuabudu kwa kifupi kabisa.
Najua
Hawatanipata. Watakaponitafuta wanikute pale waliponiweka. Natangaza ya kwamba hawatanikuta. Watakutana na sanda kwa jina la Yesu, watakutana na jiwe waliloniwekea. Sitabaki pale waliponiweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, miguu yangu uimarishe tena, mikono yangu ya kutenda yale uliyokusudia niyatende kwa jina la Yesu. Bwana yuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Bwana yuko tayari, yuko mahali hapa. Usilie tena, usiomboleze tena, maana hapo alipokuweka hutabaki tena, hapo alipokuweka hutakaa tena, kwa jina la Yesu Kristo. Nami nazitangazia mbingu zikasikie ya kwamba hapo alipokuweka hutakuwa tena. Nami naitangazia ardhi, ee ardhi sikia, ee ardhi sikia, wewe uliyesimama ukapokea sadaka, iwe ni sadaka ya damu, iwe ni sadaka ya unga, iwe ni sadaka ya fedha iliyochukuliwa kwa ajili ya mama yule, iliyotolewa kwa ajili ya baba yule, iliyotolewa kwa ajili ya biashara yule. Sasa natangaza ya kwamba damu ya Yesu inanena mema juu ya mama yule na juu ya baba yule. Damu ya Yesu inanena mema juu ya kazi yao. Achilia sasa maisha yao ulioifukia kwenye mashimo, maisha yao ulioizika kuanzia sasa. Ardhi sikia, hutawashikilia tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mahali palipokuwa pamefungwa wasiendelee tena, nami nakata hiyo mikatale kwa jina la Yesu. Mikatale kwenye miguu yao, mikatale kwenye mikono yao walipowafunga, nakata hiyo mikatale, nakata hiyo mikatale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haitawashikilia tena. Hayo mapingu ya chuma, hayo mapingu ya chuma ninayakata, ninayakata kwa jina la Yesu. Iwaachie sasa, iwaachie sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliochimbiwa shimo, waliozikwa wakiwa hai, kuanzia sasa ninawatoa kwenye haya makaburi, ninawatoa kwenye haya makaburi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, wewe ni mwema, Baba, wewe ni mwema. Tarehe 17 iwe Bwana ikafanyike mwanga na nuru katika maisha yao. Wanapotembea Bwana, watangaziwe ya kwamba yupo pale walipoweka. Wanapopita njiani, wasikie sauti tena zikisema, hapo mlipomweka yupo tena, hapo mlipomweka yupo tena. Kwa jina la Yesu, ardhi tangaza ya kwamba hapo alipomweka baba yule hayupo tena. Ardhi tangaza, hapo alipomweka mama yule hayupo tena. Kwa jina la Yesu, mbingu ikatangaze na ardhi ikatangaze ya kwamba mahali walipoiweka biashara ya baba yule, mahali walipoweka biashara ya mama yule, haipo tena mahali pale, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya msalaba. Umeshinda Bwana, na sisi tunashinda na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe unaweza. Asante kwa sababu unatosha.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.